Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba shambulio la bomu linaloongozwa na Urusi katika mji wa Zaporizhzhia kusini mwa Ukraine limeua takriban raia 13 na kuwajeruhi wengine takriban 30, maofisa wamesema. Picha zilizochapishwa kwenye ukurasa wa Telegram wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumatano zilionyesha raia waliomwaga damu wakiwa wamelala katika barabara ya jiji wakipatiwa huduma za dharura. Hakuna kitu cha kikatili zaidi kuliko kulipua jiji kwa anga, tukijua kuwa raia wa kawaida watateseka, Zelensky aliandika katika ukurasa wake wa X. Majengo ya makazi ya juu, kituo cha viwanda na miundombinu mingine iliharibiwa katika shambulio hilo, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine ilisema kwenye Telegram siku ya Jumatano. Vifusi hivyo vilipiga usafiri wa treni ya ndani, tram na basi lililokuwa na abiria ndani, iliongeza taarifa hiyo. Gavana wa mkoa Ivan Fedorov alisema vikosi vya Urusi vilirusha mabomu ya kuongozwa katika eneo la makazi ya watu katikati ya alasiri na angalau majengo mawili ya makazi yalipigwa katika shambulio hilo. Mara kwa mara Urusi imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya miundombinu ya raia wakati wa vita vyake vya takribani miaka mitatu dhidi ya Ukraini. Imekana mara kwa mara kuwalenga raia. Jonah Huli wa Al Jazeera akiripoti kutoka Kharkiv nchini Ukraine alisema kwamba mashambulizi yalilenga kile ambacho kimefafanuliwa kuwa eneo la viwanda. Huli alielezea matukio ya uharibifu nje ya kiwanda katika jengo la ghorofa nyingi kinyume pamoja na tram inayopita na basi dogo ambalo lingekuwa limebeba abiria. Marina Mironi, mchambuzi wa masuala ya kijeshi katika chuo cha King's College London, aliliambia Al Jazeera kwamba kiwanda hicho tayari kilikuwa kimelengwa mnamo mwezi Novemba, kwani Warusi wanasema wa Ukraini walikuwa wakitumia kuunganisha ndege zisizo na rubani. Kutokana na vifo vya raia, hata hivyo, kuna uwezekano kwamba mifumo ya urambazaji ya Urusi ilikwama, Mironi alisema. Shambulio hilo linakuja wakati Urusi na Ukraini zikijaribu kuongeza nguvu kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mnamo Januari 20 mwaka huu. Mapema siku hiyo, jeshi la Ukraini lilisema lilipiga ghala la kuhifadhi mafuta ya ndani ya Urusi na kusababisha moto mkubwa katika kituo kinachosambaza makombora kwa kituo cha anga cha Urusi. Wafanyakazi wa Ukraini walisema kwamba shambulio hilo lilipiga kituo cha kuhifadhi karibu na Eagles katika mkoa wa Saratov wa Urusi, karibu kilomita 600 sawa na maili 373 mashariki mwa mpaka wa Ukraine. Wakati Ukraini inakabiliwa na vikwazo fulani katika kutumia makombora yanayotolewa na nchi za Magharibi, Kiev imekuwa ikitengeneza silaha zake za masafa marefu zenye uwezo wa kufikia shabaha nyuma ya mstari wake wa mbele. Mashambulizi hayo yametatiza usafirishaji wa Urusi katika vita hivyo vilivyoanza mnamo Februari 24 mwaka wa 2022. Mapema Jumatano, Zelensky alisema kuwa nchi zinazotaka kumaliza vita zinapaswa kutoa hakikisho la Ukraini kuhusu utetezi wake wa siku zijazo. Kusema ukweli, ninaamini kwamba tuna haki ya kudai dhamana kubwa ya usalama kutoka kwa nchi ambazo zinalenga amani duniani, Zelensky alisema. Kiongozi wa Ukraini alikuwa akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev, akijibu maoni ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba anaelewa upinzani wa Urusi kwa nchi jirani ya Ukraini kujiunga na NATO. Akizungumza na waandishi wa habari kutoka eneo lake la Mar-a-Lago katika mkutano mkubwa wa wanahabari mwishoni mwa Jumanne, Trump alisema Urusi ina mtu karibu na mlango wao na ninaweza kuelewa hisia zao kuhusu hilo. Marekani, Ujerumani, Hungary na Slovakia zimesimama katika njia ya Ukraini mara moja kujiunga na muungano wa mataifa 32 wa NATO, Zelensky alibainisha. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.